Likafuatia tukio la kutekwa au kukamatwa kwa vijana wa chama hicho akiwemo Deonis Kipanya, kaja na Deusdedith Soka, Jacob Mbise, Frank Mbise, Jacob Mlai. Hawa walikamatwa ni mwezi huo huo wa 8. Lakini ulipoingia mwezi wa 9 ndio likaja tukio la kukamatwa lakini pia kuuawa kwa Ali Mohamed Kibao, ambapo ni tukio ambalo liligusa wengi na lilitoka matamko kutoka mataifa mbalimbali, balozi mbalimbali hapa nchini zikitaka uchunguzi ufanyike haraka juu ya kile kifo cha Ali Mohamed Kibao, kwa sababu alikamatwa ni mjini lakini akauawa na akakutwa uso wake umeharibika vibaya kwa tindikali. Baada ya matukio haya wakiendelea kushinikiza na kusisitiza kutaka kujua juu ya hali juu ya tukio la Mohamed Kibao, wakataka uchunguzi wa haraka kutoka kwa jeshi la polisi na serikali, lakini pia walikuwa wanashinikiza kuwajibika, wakihitaji kujiuzulu kwa baadhi ya viongozi. Kwa mwanzoni tunakumbuka kwenye msiba Ali Mohamed Kibao, mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini, Godbless Lema alisema kwamba wanaomba waziri wa mambo ya ndani ajiuzulu, lakini pia wasimamizi wa jeshi la wananchi, jeshi la polisi akiongozwa na IGP waweze kujiuzulu, huku akitaka hatua za haraka kuchukuliwa na kupatikana kwa waliofanya tukio la Ali Mohamed Kibao. Baada ya wao kuhitaji hizo taarifa, wakasema zisipokamilika kwa haraka basi watafanya maandamano ya nchi nzima, wao wanaita maombolezo, ambayo ni tarehe 23 ya machozi. Tunapita hapa ni Kijazi Interchange. Ukitizama ni sehemu ambayo kuna askari wengi sana, ni miongoni mwa maeneo ambayo yana askari wengi sana, kwa sababu hii ni baada ya hapo ni Morogoro Road, ambayo ni miongoni mwa barabara walizozispoti kuwa zitakuwa ni za kufanya maandamano. Kuna ruti mbili. Ruti hii tukitazama kwenye eneo hili hapa kuna askari kila sehemu wapo. Ina engo nne. Kuna eneo la kwenda mjini hili, upande huo kuna askari. Eneo hili nimekwambia lina maeneo manne. Ruti ya kwanza ni ya kwenda, njia ya kwanza ni ya kwenda mjini, yaani kwenda Kariakoo Posta na maeneo mengine ambayo ndo Magomeni huko. Lakini ya pili ni hii ya kuja Buguruni, ya tatu ni Morogoro Road hiyo hiyo upande wa kwenda Mbezi, na upande wa mwisho ni wa kwenda UDSM. Ukiangalia upande huu wa kwenda Magomeni kuna askari, upande wa kwenda Mbezi kuna askari, upande wa kwenda Magomeni kwa haraka haraka naona kuna askari sio chini ya 10 wakiwa na silaha hizi zile za machozi, ya kurushia machozi, lakini pia wako na virungu kwenye eneo hili hapa la Kijazi Interchange. Hapa chini kuna askari wa kutosha kwenye mataa, kwenye maeneo haya wako wamevaa helmet, wako na mikanda ile ya haya mabomu ya machozi wakiwa wamekaa maeneo haya. Eneo hili la Kijazi Interchange ambayo sasa ni Morogoro Road tunaikupitisha kwa wakati huu kuelekea Magomeni. Tumeona hao. Nilikuwa nakupa chanzo cha wao Chadema kutaka kufanya maandamano na historia ilikuwaje mpaka tukafikia huku. Na baadaye nitakuja kukupa kidogo kuhusiana na maandamano yaliyowahi kutokea wakati wa nyuma, mwaka 2001 ambayo yalileta machafuko makubwa sana. Ni machafuko makubwa ili hii kutokea. Yale machafuko nitakuja kupa historia yake baadaye kidogo, ilikuwaje, walifariki watu wangapi Na chanzo chake ilikuwa nini? Lakini tuendelee kwa wakati huu na haya maandamano ya leo. Eneo la Ubungo hili kama unavyoliona, shughuli zinaendelea kama kawaida. Dar es Salaam ni mji wa heka heka na heka heka tunaziona kama kawaida. Sasa baada ya wao kutoa shinikizo lile, tukio lingine lilikuja kutokea kwa Chadema kwenye mwezi huu huu, ni wiki iliyopita, ilikuwa ni Ijumaa, kukamatwa kwa miongoni mwa watu waliokuwa wanatoa taarifa za utekaji na ukamatwaji kwa watu na kupotea watu maarufu kama Boniai, Boniface Jacob, na kukamatwa kwake ilitolewa taarifa baadaye na jeshi la polisi. Anapokamatwa anasema hotel ya Golden akiwa anakula na marafiki zake wengine, na baada ya kukamatwa kwake zikaja post tweets mtandaoni. Zamani ilikuwa ni mtandao wa Twitter, kwa tunasema na tweet, sasa hivi ni wa X. Bado tuendelea kutumia neno kutweet mpaka pale bado tutapata neno zuri zaidi la kutumia. Kwa hiyo wakati wana Boniface amekamatwa, watu walikuwa wameraise sauti mtandaoni ya kwamba Boni ametekwa, ametekwa, ametekwa. Zilikuwa hizo sauti zilizokuwa mtandaoni. Zile sauti zilizo raise mtandaoni ya kwamba Boni ametekwa, na wakitaka kushinikiza jeshi la polisi kama ni kweli walimkamata basi watoe taarifa. Tuliona baadaye msemaji wa jeshi la polisi David A. Misime, DCP, alitoa taarifa ya kwamba ni kweli jeshi la polisi limemkamata Boniface Jacob na wanamshikilia, lakini hawakutaja kituo. Japo taarifa za wale watu waliokuwa wanatoa mtandaoni walisema ya kwamba Boniface Jacob amekamatwa kuelekea kituo cha Oysterbay, na walishinikiza kutaka kujua baada ya kwenda Oysterbay kinaendelea. Sasa ila Boniface tutakuja kuzungumza baadaye, maana pia juzi waliomba aachiwe kwa dhamana na dhamana yake ni leo. Kwa hiyo haya tutakuja kuyazungumza baadaye kidogo. Kwa sasa hivi tuongelee la maandamano. Kwa hiyo baadhi ya matukio ambayo Chadema amewakumba kwa mwezi wa 8 na wa 9 takriban ndani ya miezi miwili. La kwanza iliokamatwa kwa viongozi wao wakubwa Mbeya, la pili kukamatwa kwa hawa viongozi wao Temeke walikuwa watatu, kupotea kwa Dionis Kipanya, kuuawa kwa Ali Mohamed Kibao, la mwisho ni la Boniface Jacob. Na nakumbuka pia wiki iliyopita, juma lililopita, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika aliitwa, alipokea wito wa kuhitajika kwenda mahakamani. Hapo ukiangalia hii ni Shekilango, tunaona kuna askari pia wako hapa. Hawa siwaoni wakiwa na yale mabomu ya machozi, wako askari wachache, siwaoni wakiwa na mabomu ya machozi. Kilango ni eneo ambalo lina magari mengi, ofisi nyingi za mabasi ambapo wanachukua watu. Kuna sehemu za usafiri hizi za usafirishaji. Tukizitazama na zenyewe tunaona shughuli za usafirishaji zinaendelea, hakuna